Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendo kabisa ya Star Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia hawa ni Simba Sport Club wakiwa na mwendelezo wa taarifa yao. Unafahamu ya kwamba hivi karibuni nilikuletea taarifa kuhusiana na wachezaji ambao wanaondoshwa kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club, ambapo orodha iliwekwa bayana chini ya ripoti ya kocha mkuu, nazungumzia bwana Fadlu Davids, ambapo aliweza kuweka bayana mbele ya uongozi wa klabu ya Simba kwamba kuna nyota ambao wangepaswa kuweza kuondoka, huku akiweza kuorozesha nyota ambao wanawahitaji katika maingizo mapya kunako msimu mpya ambao unauanza, ambapo baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa na mapungufu ameweza kuweka orodha ya wachezaji. Sasa anazungumzia taarifa hiyo ilimfikia tajiri ambaye ni Mo Dewji, ambapo aliitisha kikao kukutana kamati tendaji ya Simba Sport Club na kuweza kuwafikiana juu ya hayo majina. Hatimaye klabu ya soka Simba imeweza kutangaza juu ya kukamilisha sajili zao ndani ya kikosi cha klabu ya Simba, ambapo tayari unaambiwa nyota takriban 6 ambao wanakwenda kutua kwenye kikosi cha klabu ya Simba kunako msimu ujao. Ni kina nani hao ambao wameweza kulamba dili la kujiunga na kikosi cha klabu ya soka ya Simba kwa ajili ya maandalizi ya kunako msimu ujao, msimu wa mashindano wa 2025-26? Ila kabla tujaendelea kukutajia majina ya wale ambao wameweza kusajiliwa kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika channel ya Star Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu ano jekundu lililoandikwa hapo no subscribe, na kisha kubonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana ili ambalo naloendelea kwa wakati huu ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club, wana Runyasi wakiwa na taarifa yao kubwa kabisa kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea. Bana, mara baada ya msimu kutoendea vizuri, klabu ya soka ya Simba imepania kuhakikisha kwamba msimu ujao liwalo na liwe, lazima wahakikishe kwamba wanaondoka na taji la ligi kuu ya soka Tanzania bara na makombe mengine ambayo yapo. Huu ni msisitizo kutoka katika uongozi wa klabu ya Simba mara baada ya tajiri kuweza kuhakikisha kwamba amefanya usajili wa zaidi ya shilingi bilioni 5 na milioni 800, ikielezwa kwamba pesa hizo zote ni kwa ajili ya usajili huu mkubwa ambao unaelezwa kukamilishwa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club, ambapo klabu ya soka ya Simba kwa sasa inapambana kuhakikisha kwamba wanaleta wa mbadala wa Shomari Kapombe pamoja na hapa nazungumzia Mohamed Hussein kutokana na kutokuwa na mwendelezo mzuri katika nafasi zao. Sasa unaambiwa klabu ya Simba inapambana kupata mmoja kati ya mabeki wa Azam FC Pascal Msindo au Lusajo Mwaikenda katika dirisha hili la usajili. Simba inataka mabeki wazawa wenye ukomavu mkubwa kwa ajili ya kuimarisha safu yake ya ulinzi kuelekea msimu mpya wa mashindano. Kwa hiyo klabu ya Simba inaelezwa kwamba sasa ni rasmi ya kwamba pengine huenda ukashuhudia taarifa kubwa kabisa muda huu wakiweza kushusha makubwa katika kikosi chao, huku maandalizi ya msimu mpya yameanza kuanza, huku klabu ya soka Simba inaelezwa kwamba wamemweka sokoni nyota wake Jean Charles Ahoua ili kuweza kupata namba 10 nyingine bora zaidi, ambapo klabu ya Simba ilikuwa imemweka sokoni, hapa nazungumzia Jean Charles Ahoua, lakini Simba imekataa ofa kutoka Al Tripoli ikihitaji saini ya kiungo Jean Charles Ahoua katika dirisha hili la uhamisho. Simba imesema ya kwamba pesa ambayo wameweka Al Tripoli ni kiasi kidogo sana ambacho kiliwekwa ni zaidi ya shilingi milioni 100.
5. Lakini katika hatua nyingine, klabu ya soka ya Simba imesema ya kwamba haipo tayari kuweza kuachana na kocha wake, ambapo kulikuwa na tetesi kwamba kocha huenda anaweza kaondoka, lakini inaelezwa kwamba Fadlu Davids anahitaji dirisha kubwa la usajili kufanya maboresho makubwa kwenye squad yake. Tayari amekaa na timu kwa muda mrefu, tayari ameshajua wapi panahitaji maboresho na wapi panahitaji kubaki hivyo hivyo. Bahati nzuri zaidi, kwenye dirisha dogo la usajili Januari aliingiza mchezaji mmoja pekee, hivyo bado ana nafasi ya kuongeza wachezaji kutokana na mahitaji yake kama kocha na uwezo wa viongozi kumletea hao wachezaji. Siwezi kusema dirisha kubwa pekee linaweza kumtosha kupata timu inayotaka, kwa sababu kuna sajili zingine zinaweza zikashindwa kumpa anachokitaka, hivyo ni bora zaidi akafanya sajili ambazo ni za muhimu zaidi kwenye maeneo ama nafasi husika, akisubiri kufanya maboresho mengine kwenye kipindi kingine cha usajili. Unaona bana, ehe. Lakini taarifa kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kwa sasa juu ya Feitoto na klabu ya Simba, unaambiwa Simba sasa imeamua kumvutia pumzi ya moto kwelikweli Faisal. Unaambiwa klabu ya Simba imeamua kukaa pembeni na kusubiri jibu kutoka kwa kiungo mshambuliaji wa Azam FC Faisal Salum Feitoto ambaye amebakisha mwaka mmoja tu na klabu yake ya sasa. Faisal ametengewa ofa nono ya usajili ya pamoja na mshahara wa shilingi milioni takriban 50 kwa mwezi na klabu yake, hapa nazungumzia ya Azam. Lakini taarifa za awali ni kuwa mpaka sasa kiungo huyo mshambuliaji hajasaini mkataba huo wa nyongeza. Rais wa klabu ya Simba na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Mo Dewji amekuwa akizungukia saini ya Faisal, ikielezwa alitoa shilingi milioni 650 na mshahara wa milioni 45. Matumaini ya Simba ni kuwa Faisal anaonekana makutamani kucheza katika klabu yenye malengo makubwa ambayo inaweza kulitangaza jina lake kitaifa na kimataifa, hivyo huenda akasaini Simba. Kama kuna eneo linaweza kuumiza kichwa mabosi wa Simba ni kiungo namba 10 mwenye uwezo mkubwa wa utulivu katika kutengeneza nafasi nyingi za mabao. Faisal alikuwa chaguo la kwanza kwa mabosi wa klabu ya soka ya Simba Sport Club kwa kile ambacho wao wameweza kukiweka bayana. Kwa hiyo kile ambacho kinahitajika kwa sasa ni kuweza kusubiria nini ambacho klabu ya soka ya Simba watakuja nacho katika dili hilo la Feitoto kujiunga na kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club. Lakini katika taarifa nyingine, klabu ya soka ya Simba tayari wamedondoka pale, hapa nazungumzia nchini Libya kwa ajili ya kuweza kufuatilia saini ya nyota mkubwa kabisa ndani ya kikosi cha klabu ya Al Tripoli kutoka pale nazungumzia si pengine bali ni Libya katika klabu hiyo ambapo klabu ya Simba ambayo inahitaji saini ya nyota wao mkubwa kabisa kwenye klabu hiyo, anazungumzia Mabululu kutua kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club. Taarifa zinaeleza kwamba Mabululu huenda ikawa ni moja kwa moja tayari huenda akajiunga na kikosi cha klabu ya Simba kutokana na kile ambacho kinachoonekana. Mabululu inasemekana kwamba wakala wa Mabululu alikuwa yuko hapa nchini ambapo alifanya mazungumzo na viongozi wa Simba juu ya kuweza kuwafikiana makubaliano ya kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo Simba nao wameelekea viongozi wao kule katika klabu yake Al Tripoli kwenda kujadiliana kile ambacho wao wataweza kuwafikiana kuhusiana na yale ambayo yanayohitajika katika kikosi chao. Kama wanataka pesa basi tajiri Mo Dewji aweze kusimamia. Hapa nazungumzia kila kitu kuhusiana na Mabululu. Kumbuka ya kwamba klabu ya Simba huenda ikaachana washambuliaji wake takribani, hapa nazungumzia wawili ili kuweza kuongeza maingizo mapya kunako katika kikosi chao. Kwa hiyo tegemea lolote linaweza kutokea wakati wowote kuanzia sasa hivi.